Moja baada ya tangazo la Rais Uhuru Kenyatta la kuteua kundi la watu watakaoshiriki kwenye mazungumzo na muungano wa CORD kuhusu uwezekano wa kuibandua tume ya uchaguzi nchini IEBC. Muungano wa CORD leo umekosoa orodha ya watu hao na kusema si vyema wawe wanasiasa peke yao. Kutokana na msimamo huo, kiongozi wa CORD Raila Odinga ameteua kundi jingine la kusuluhisha suala hilo kwanza katika muda wa siku moja ijayo. Raila ametoa tangazo hilo muda mfupi uliopita.
Alitangaza ya kwamba serikali ya Jubilee na chama ya Jubilee yuko tayari kuanza mazungumzo juu ya kurekebisha kwa tume ya uchaguzi kupitia njia ya bunge, na hiyo kamati akasema ijadiliane tu juu ya mambo ya IEBC. Baada ya hiyo matangazo, kumekuwako na mazungumzo baina ya wawakilishi wa CORD na wa Jubilee na tena wakilishi ya washikadau wengine ambayo wana nia ya kupatanisha vipande vyote viwili tuwe na njia mwafaka ya kutatua shida ambayo tumekuwa nazo katika taifa letu. Tunatangaza kwamba kuanzia jana, baada ya Rais Uhuru kutoa matangazo yake ambayo sisi zote tulikaribisha, kumekuwa tena na majadiliano siku ya leo baina yetu na upande wa Jubilee. Hiyo ilikuwa baada ya kamati ya bunge ya Jubilee kukutana na kuteua watu kama 11 kuwakilisha wao katika mazungumzo hayo. Kumekuwa na maneno ambayo bado yalikuwa inaleta tatizo, na tumekuwa na mazungumzo juu ya yale. Kufika sasa tumekubaliana ati yale maneno ambayo bado hayajatatuliwa itatatuliwa na kamati ya watu 4, wawili kutoka upande Jubilee, wawili kutoka upande wa CORD, na watazungumza ili wapate mwafaka ndani ya masaa 24. Kutoka kwa upande wetu wa CORD tutawakilishwa na Senator James Orengo na Dr. Simiyu Eseli.